Mpango Wa Miaka 5 Unaolenga Kuimarisha Klabu Hiyo Na Kuiweka Katika Ngazi Ya Kitaifa. Mojawapo Ya Mikakati Timu Hiyo Ni Ujenzi Wa Uwanja Wao Wa Nyumbani Pamoja Na Kuanzia Akademia Ya Wachezaji Chini Ya Umri Wa Miaka 20. Uzinduzi Huo Ulifanyika Mjini Embu Na Kuhudhuriwa Na Viongozi Mbalimbali Akiwemo Gavana Wa Kaunti Hiyo Cecily Mbarire.
FKF officials, tafadhali tuwapigie makofi. Wako pia hapa.
Tuko tunafanya four things. One, tuko tuna launch our strategic plan for the team. Yenye tuko na sisi kama 3KFC tuko na vision ya hii team yetu. Wale watu wenye wameweza kuangalia hiyo copy ya strategic plan, kuna zile vitu tume identify hapo kwa hiyo plan. So kuna some of the things zile naweza guzia maybe ni at in the next maybe 2 or 3 years from now. Tuna expect team yetu itakuwa na stadium, tuna expect team yetu itakuwa na academy. Pia tuko na some of the things kama ku infrastructure zetu za team. The other thing yenye tuko nafanya leo, tuko na launch a new kit yenye pia nyinyi najua umeiona.
Even my office is going to support you fully to ensure these young people who have a talent in football, they don't feel neglected and they don't feel left out. Tutashikana na wewe sako kwa mbako kuhakikisha hawa vijana wetu wa mpira wamesikia wako na serikali ambayo inawajali.
Do we want to come up with a team that can now face other counties in the Republic of Kenya? I am keen to have Embu shine in that platform. And I believe 3KFC has just started this journey for us. So we will be, and that's why we are putting money in sports. And we don't want to be doing this during elections. We are going to support youth, sports, and talent all throughout the 5 years so that we can give our young people a chance to shine in the world.